Fumo. Ungana nasi kwa ajili ya matukio mbalimbali, lakini pia kuwasindikiza wapendwa wetu hawa watatu.
Waumini wenye kufanya nao kwa uovu, ndio hao wote wenye kutukana kwa dhambi zao nyingi, wengine labda wakizidi wakikudharau.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Muliro Jumanne Muliro, amesema Juni 11 mwaka 2020 majira ya saa 11 jioni walimkamata mtuhumiwa Shadrack Kapanga miaka 34 ambaye alikuwa ni msaidizi wa ndani wa nyumba hiyo, huku akiwa na simu za marehemu pamoja na vifaa mbalimbali vikiwemo TV pamoja na kingamuzi.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2021 eneo la Magomeni wilaya ya Kinondoni lilimkamata mtuhumiwa Shadrack Kapanga mwenye umri wa miaka 34 akituhumiwa kufanya makosa makubwa ya mauaji katika mtaa wa Maryknoll eneo la Masaki lililopo katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyo alikamatwa akiwa na baadhi ya vitu alivyoviiba eneo hilo la Masaki baada ya kufanya tukio hilo la mauaji. Vitu hivyo ni pamoja na simu za marehemu, lakini king'amuzi, television na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa kwenye harakati za kutoroka kutoka nje ya jiji Dar es Salaam. Baada ya kukamatwa, mtuhumiwa huyu Shadrack Kapanga alihojiwa kwa kina na timu ya makachero, akakiri kutenda tukio hilo na kuwaongoza polisi mpaka kwenye mtaa huo, na baada ya kuingia kwenye nyumba hiyo walikuta kweli watu watatu wa familia moja wakiwa wamefariki dunia. Watu waliokutwa wamefariki ni pamoja na Emily Mutaboyerwa na wanaye Daniela pamoja na Damita, ambao wote uchunguzi wa awali ulikutwa wamepigwa na vitu vizito kichwani pamoja na kuwa na majeraha ya vitu vyenye ncha kali katika miili yao. Upelelezi wa shauri hili pia umebaini mtuhumiwa huyu alikuwa akifanya kazi katika eneo hilo, na mara baada ya tukio aliwafungia ndani watuhumiwa hiyo kwa kutumia geti na remoti ya geti hilo na kuweza kutoroka. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo mara baada ya uchunguzi kukamilika na kujua chanzo halisi au sababu za mauaji haya.
Ulipopigwa, ulipofungwa msalabani, kweli alikuumiza zaidi ya madonda na msalaba wako. Hasa uliona uchungu mwingi zaidi kwa kuona uovu wa Kristo watakaodharau sakramenti zako, wengine wakizipokea vibaya.